Ni siku ya tabasamu, ina maana gani? Na je, kuna aina ngapi za tabasamu? Abdila Mlapakolo ni msaikolojia na hapa anazungumzia dhana nzima ya tabasamu.
Tabasamu ni zile hisia za furaha ambazo huchochewa na ubongo katika kitu kinachoitwa neurotransmitters ambazo huwa zinasababishwa na dopamine pamoja na serotonin na endorphin ambazo hizi humpa mtu furaha.
Wananchi nao wakazungumzia siku ya tabasamu duniani na mapokeo yao juu ya siku hiyo.
Kwa hiyo unarahisisha mawasiliano na inaonyesha pia urafiki na inaweza kaboresha pia mahusiano ya watu baina ya mtu na mtu.
Uso wako ukiwa unaonyesha unatabasamu, una furaha, ni rahisi watu kukuelewa, ni rahisi watu kuongea na wewe kwa ucheshi na utashi.
Kutabasamu kunaongeza furaha kwenye mioyo yetu na kwenye mazingira yetu ambayo yanatuzunguka.
Fly. Moyo unapofurahi, yani unapofurahi nafsi yako ikifurahi, pressure inakuwa haipo.
Bila shaka hata wewe unajiuliza kuna aina ngapi za tabasamu?
Mara nyingi kuna tabasamu ziko mbili, aina mbili. Kuna ile unaweza tukasema kuna true, ile true smile, tabasamu lile la haki au la ukweli ambalo hili kiasilia huzaliwa nalo kila mtu. Ndio maana utakuta hata mtoto kuna ile reflex smile kwamba hata mtoto mdogo hajui chochote, lakini unaweza ukakuta amelala labda pia anatabasamu bila kujua chochote. Lakini vile vile pia kuna fake smile, kuna tabasamu ambalo sio halisia, halina uhalisia, ambalo hili huwa lina madhara makubwa sana kisaikolojia, kwa sababu unapoliforce ina maana unahusisha viungo vyako vya mwili kutengeneza tabasamu ambalo sio sawa kisaikolojia, kwa hiyo inachosha misuli ya mwili.
Tabasamu unaweza ukalichukulia kama jambo jepesi, lakini tabasamu ni tiba, lina faida kubwa.
Cha kwanza huondoa msongo wa mawazo. Kwa sababu gani inaondoa msongo wa mawazo? Kwa sababu vichocheo vya mwili vinapozalishwa vinaua vichocheo vibaya ambavyo ni cortisol. Kwa hiyo hizi hisia za furaha zinapozalishwa hufanya mtu aweze kuwa sawa. Lakini vile vile inaimarisha urafiki, upendo. Vile vile mtu anapoweza kutabasamu hata kwenye mazungumzo, hasa sisi kama public speakers, sometimes inaleta hali ya kujiamini na kuondoa hofu. Kwa unapotabasamu unaongeza uwezo wa kujiamini na kuweza kupambana. Tabasamu ni tiba ya asili dhidi ya magonjwa ya akili pamoja na mwili.
Kwa mujibu wa wataalamu, tabasamu ni hisia za furaha zinazowasilishwa taratibu zikihusisha macho pamoja na midomo, wakati kicheko ama furaha kinawasilishwa na sauti kubwa inayohusisha mtetemo wa mwili. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.